La ongezeko la maambukizi ya ukimwi. Mmesikia mikoa mbalimbali maambukizi bado, mikoa iliyokuwa chini sasa inaanza kuwa juu, na takwimu zinaonyesha kwamba hali ya maambukizi katika hapa nchini imefikia asilimia 4.7, lakini Mbeya asilimia 9.3 pale pale tena kameongezeka ka point. Kwa hiyo wenzetu wanapotusaidia hivi waone sasa kwamba tunawasaidia, baadaye wataleta wanafunzi wao, madaktari wao hapa, ni bora maambukizi yaendelee kushuka. Tumewapa magari watembee wafike huko. Sasa sio tena unalikuta gari hili la ukimwi ndo mtu kakaa siku 5 Ngonga Beach huko kakaa tu na hili gari baada ya kwenda mwenye watakaotumia magari ya sio unaenda kukaa Ngonga Beach huko au Matema Beach siku 5 na gari hili watu baada ya kwenda likafanye kazi za mapambano ya ukimwi. Kwa hiyo nirudie tena kwa kweli, kwa dhati kuwashukuru sana Henry Jackson Foundation kwa msaada mkubwa huu wa magari haya, na waahidi chini ya usimamizi wa serikali ya mkoa, na mara nyingi hao wenzetu wakifika ofisi yao ya kwanza wanafika kwangu hapa kuwaambia, jamani, magari yapo, tunafanyia kazi, misaada yote mnaotupa tunapambana na ukimwi. Watu wetu sasa wanajitokeza kwa wingi kupima, na wao ndio wanachokitaka hicho, ili watu wakijua hali zao waanze kunywa dawa kuliko kukaa unakaa huko kwa waganga mwezi unalogwa tu wewe, wanakuonea wivu kazini, kumbe unashindwa kuelewa ulijikwaa wapi. Ni bora tupime tujue afya zetu, na ndo hasa kazi ambao wenzetu wametupa kwa kutuletea vitendea kazi. Baada ya kusema hayo, niko tayari sasa kuyakabidhi haya magari, kuyapokea na kuyakabidhi. Tunawashukuru sana kwa sababu ni mapya.
Naam.
Basi gari la sikia la mkurugenzi limepata matatizo, naambia lete lile jipya.
Anazidi kuonya.
Meya naye gari lake kidogo leo liko gereji, lete lile jipya. Mapambano ya ukimwi haya, gari jipya linaonekana. Mwache.
Naam. Anaenda kukata utepe ule.
Haya. Meya, shika mkono kidogo.
Wameshika pale na pamoja na mkurugenzi wa JFRM. 1 2 3.
Haya.
Makofi na vigelegele. Asante sana. Amekwisha kata utepe na sasa
Naweza kuliingia moja.
Moja
anazunguka na gari imejibu makofi na vigelegele.
Napenda kutoa shukrani za dhati kutokana na uhusiano mzuri uliopo kati ya taasisi ya Henry Jackson Foundation Medical Research International pamoja na uongozi wa mkoa wa Mbeya. Kutokana na ushirikiano huu ambao hata wafadhili wetu wameuona kiasi cha kwamba wameridhika kuja kutoa misaada kama hii. Haya magari ambayo mawili tunayotoa leo yamefikisha idadi ya magari 11 ambayo tumeyatoa kwenye mkoa huu wa Mbeya. Na sasa hivi kila halmashauri wana gari pamoja na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wana magari matatu na haya mawili leo, kwa hiyo tuna magari 11. Kwa hiyo hii yote inaonyesha jinsi gani ambavyo wafadhili wetu ambao ni serikali ya Marekani wamekuwa na imani na uongozi wa mkoa wa Mbeya kiasi cha kwamba wamekuwa wakitusaidia katika mapambano dhidi ya ukimwi. Mkoa wetu ni mmoja katika mikoa ambayo imeathirika na ukimwi na ni watatu kitaifa kwa asilimia 9.3 maambukizi ya ukimwi ambayo baada ya mikoa ya Njombe na Iringa. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya jitihada za ziada ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza au kupunguza kasi ya maambukizi katika mkoa wetu.
Nipende kukushukuru mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni rasmi wa tukio hili, kwa namna ambavyo umeonyesha ushirikiano kubwa kwa halmashauri yetu ya jiji la Mbeya. Lakini pia niwashukuru ndugu zetu wa WaterAid kwa kazi kubwa kabisa ambayo wameifanya kutuletea magari mawili ambayo ni ahadi mbele zako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba magari haya tutahakikisha kwamba yanatumika na yanakuwa na tija kwa wananchi wa jiji la Mbeya. Hiyo asilimia 9 ambayo Tunayo kwa sasa si nzuri sana kimkoa, lakini na sisi kama halmashauri ya jiji tuseme tutakuwa ni sehemu ya kuipunguza hiyo 9% kwa sababu tunazo nyenzo, magari yapo, lakini ni kuahidi tu kwamba magari haya yatatumika ipasavyo, na niseme kwamba tutayasimamia, na kikubwa sana ni kusema kwamba tutayatunza kuhakikisha kwamba yanakuwa salama muda wote.